Wewe, mchimbe hiyo shimo haraka.
Lakini madam,
Hakuna cha lakini, chimba haraka mimi nikamchukue ndani kwa tuje tumfukie. Wewe. Nakuja.
Mke wangu. Mke wangu. Kuna nini?
Kaanguka.
Ilikuwaje mpaka amedondoka?
Tulikuwa pale sebuleni, mara ghafla kaanguka.
Vipi? Yule mbona anachimba shimo?
Anachimba shimo la taka.
Wewe Nyota. Hebu nakuomba uje ili tuweze kusaidiana tumpeleke hospitali. Hebu mshike hapa. Shika. Shika. Shika taratibu vizuri. Angalau asiumie. Grace. Mimi nafikiri umeanza kuzizoea changamoto za humu ndani sasa. Na hilo ni jambo zuri na la kipekee. Na niweze kukupongeza tu. Sababu kuishi na wewe kiumbe sio kazi rahisi kabisa. Lakini hayo yote mimi nafikiri kutokana na ukubwa wa ndoto ulionayo kichwani kwako na mipango madhubuti ambayo tumeweza kuipanga. Mimi nafikiri ni muda sasa wa kwenda kuyatekeleza yale ambayo tumeyapanga na kuyakusudia. Tunatakiwa tuanze, maana tumeweza kusimama kwa kipindi kirefu, hali ya kuwa adui yetu bado yupo kazini. Au unaonaje?
Ni sawa Mr. Mpunda. Mimi nafikiri ndio wakati wetu sasa hivi wa kuanzisha tena mapambano yetu. Samanini sana. Najua kuwa nimeharibia maongezi yenu. Lakini mbali na hivyo, kuna vitu nataka nizungumze na nyinyi. Lakini kwenye hivyo vitu kuna kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana.
Na kitu chenyewe ni kwamba nimekuja hapa, nilikuwa naomba kuungana na nyie. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnipokee ili tuweze kuendeleza mapambano.
Vipi? Mbona tunasimamishana njiani?
Hivi unajua baada ya kuondoka nyumbani umetuachia shida gani sisi?
Shida? Shida gani? Ili hali mimi niliondoka na begi langu tu pale nyumbani. Hivi mbona nyewe watu mnanitafuta sana maneno? Yaani ampendi kuniona mimi na amani, si ndio? Sikia nikwambie Nyota. Kama umetumwa hapa umefeli. Hiki ni kisiki cha mpingo sasa hivi. Sio tena sipo yule aliyokuwa pale. Aliokuwa ukifanya mambo saa nyingine anakuacha na kuonya. Sitaki shobo. Sitaki shobo na maisha yangu. Tusifuatiliane kabisa katika mambo yangu. Haya, unataka kuniambia nini? Lopoka sasa.
Unajua kiburi chako kinaweza kukufanya wewe ukose vitu vingi sana. Kwa sababu umeweka kiburi chako mbele, ndio maana hata nyumbani umeondoka.
Sikia nikwambie wewe, kama kiburi ni cha kwangu, ni faida kwangu. Hivyo unajua kiburi changu mimi kinanisaidia mangapi? Alafu binadamu napenda sana kujisahau. We pale sio mtoto wa pale, kumbuka. Leo nikuta mimi, hata wewe pia linaweza likakukuta. Kwa hiyo nikwambie kitu Nyota. Usinichukulie mimi kama mpuuzi, kama bongozozo, sijui unaelewa? Na akili yangu na hata kuondoka pale kumenifungulia mambo mengi. Sijui unanielewa? Kwani mimi nilikuwa hivi pale? Sasa hivi niko bling bling. Ngozi imerudi, sio kama zamani. Sijui unaelewa?
Labda nikupe habari tu. Regina ni mjamzito. Na huo ujauzito ni wa kwako.
Kwa hiyo hiyo ndo taarifa iliyokufanya unisimamishe mimi njiani hapa? Mbona mimi hiyo taarifa ninayo muda tu. Sikia nikwambie kitu. Najua mpaka wewe kuja kuniambia hiki kitu, mmekaa jopo kubwa sana na kuzungumza mengi sana. Sasa natuma hii taarifa na ukawe mjumbe mzuri sana kufikisha huu ujumbe. Nyota, kamwambie Regina na jopo lake kuwa sitajihusisha na kitu chochote kile kuhusiana na huo ujauzito. Na tena kamwambie kwamba endapo akijifungua salama asiache kumwambia mwanangu kuwa nampenda sana. Sema babake tu nilighafirika kidogo, ndo maana niko mbali na yeye. Nadhani umenielewa kwa hilo. Uwe na mchana mwema.
Selini, naona ujio wako umekuwa ghafla sana.
Ni kweli Mr. Mponda, lakini mimi nadhani kwenye hili inabidi tumpe muda kwanza. Si unajua hata yeye pia ni binadamu, japokuwa kuna nyuma alikukosea, lakini tumpe muda.
Najaribu kukuelewa. Bado nina mashaka naye, japokuwa anaweza akawa msaada kwenye mpango wetu, sababu kuna vitu vingi sana anavifahamu na anamjua vyema Mr. Kapuya.
Wewe Karagosi, unafanya nini hapa? Na mbona sina taarifa kuhusu wewe?
Dada, kwani wewe ulizaliwa wapi? Salamu ni kitu cha bure. Ungefika hapo ungenisalimia vizuri alafu ukaniuliza hayo maswali yako.
Unataka ustaarabu? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Hivi wewe unajielewa kweli? Unajitambua? Unapata wapi ujasiri wa kunirushia chupi? Sikia nikwambie dada, usitake kujua upande wangu wa pili. Nina uwezo wa kukufanya chochote kile hali ya kuwa upo ndani kwako.
Unataka kufanya nini? Fanya unachotaka kufanya.
Hii huenda ikawa turufu kwetu, lakini tusiitegemee, maana lolote linaweza likatokea. Tujaribu kumpa muda, lakini tuwe naye makini.
Kwenye hilo ndio umezungumza la maana sana, inabidi tumchunguze kwanza.
Sawa.
Sasa
Salama. Mbona uko hapa?
bora nilivyokuona hapa.
Maana ni muda mrefu sana sijaonana na mdogo wangu. Nina wasiwasi.
We dada, naomba unisikilize kwa makini. Mara mwisho kuongea na wewe niliongea na wewe nini? Na sasa hivi unafanya nini? Kwa sababu nilishakupa onyo na unashindwa kulifanyia kazi.
Sikia nikwambie Mr. Kapuya. Kukukabidhi mdogo wangu haimaanishi nimalize muda mrefu sijaonana naye. Mdogo wangu mimi ndio furaha yangu. Hivyo basi, ninavyokaa muda mrefu sijaonana na mdogo wangu inanipa wasiwasi na kupoteza imani yangu. Mr. Kapuya, fanya mpango nionane na mdogo wangu sasa hivi.
Halo? Umempata? Umeshamshika tayari? Basi nakuja. Naomba tukutane hapo hapo. Okay, sawa. Selini, ulihisi sitojua?
Mr. Kapuya, mimi sikuelewi unamaanisha nini?
Ulivyoenda kujiunga na Mr. Mponda, ulizani itakuwa ni siri?
Mr. Kapuya, yaani mimi nahisi hapo kuna kitu ambacho kielewi. Usije ukafikiria kwamba mimi kwenda kwa Mr. Mponda ukafikiri labda nimeenda kwa jambo baya. Hamna. Ila nimeenda kwa mipango maalum. Na mipango hiyo inanihusu mimi na wewe.
Unawezaje kufanya mipango ya watu wawili hali ya kuwa hujanishirikisha?
Mr. Kapuya, najua kuwa nilikukosea. Ndiyo maana nilikuwa nakuja kwako ili kukuomba msamaha, na nisingeweza kufanya hilo bila kuanza na haya.
Sawa. Naomba uniambie hiyo mipango.
Vizuri. Mipango niliyowepa kwa sasa hivi Mr. Kapuya, na kilichonifanya hasa niende kwa Mr. Mponda. Mr. Kapuya, unajua siku zote wanasemaga hivi, ili uweze kumuini adui inakubidi uwe karibu naye. Na hiyo ndiyo sababu kubwa iliyonifanya mimi niende kwa Mr. Mponda. Kujifanya kuwa nataka kuungana naye niweze kujua mipango yake anaipanga vipi. Hivyo basi, nilikuwa nakushauri na wewe uende kumuomba msamaha. Na sio kwamba eti kwenda kumuomba msamaha utakuwa ni udhaifu kwako. Hapana. Bali hiyo ndio itakuwa njia rahisi ya kuweza kumuini Mr. Mponda.
Okay. Mimi nitakuamini vipi?
Nipe nafasi.
Nakupenda sana, dil mera wewe tu. Nilipokuona baby, moyo ulidunda, mapenzi ya ghafla nikawa nauguza. Teri aankhon mein nikaona dunia, wewe ni malaika wa maisha yangu pia.
Ukicheka najikuta napagawa, penzi lako baby linanichanganya. Usiku kucha nawaza sura yako, meri jana siwezi acha mapenzi yako.
Kuchi kuchi baby nakupenda, dili yangu yote ni yako mrembo, habibi wangu usiniache, teri mohabbat limenigusa moyo.
Kuchi kuchi hota hai, nikikuona moyo wa dance.
Nakuhitaji karibu na mimi my sweetie jaan romance.